E bwana, mambo vipi bwana?
Mwanangu mzuka.
Kama kawa eti.
Fresh.
Ah, tunaona mtandaoni una trend vitu ni aje, afu tumeona coming soon nini ile, sijui ndio mama mwenye nyumba, sijui nini. Sijui uncle, tumeona yani umetrend pale afu isitoshe yani cast nini tumeona angalau so tujue umeperform vipi mpaka ukaamua kutusua ile pale. Unajua wengi sana wameshindwa jamaa.
Ah, kiukweli sanaa ina changamoto sana brother.
Au sio?
Yaani sanaa ni changamoto ambayo yani kifupi tuseme hakuna mtu ambaye anaweza kuitatua. Yaani ukitaka kuweza kutatua changamoto ya sanaa, heri uwe na pesa. Usipokuwa na pesa kiufupi, yani kiukweli tu sanaa huwezi kuitatua.
Okay.
Changamoto ni kubwa sana, kubwa kinyama. Maana kama mfano nikizungumzia Anko nimeshuti katika mazingira magumu sana. Mazingira magumu sana. Yaani mimi nimekuja kujikuta na nagombana mpaka na rafiki zangu.
Okay.
Unaona? Nimegombana na rafiki zangu yoyote kwa sababu ya ile Anko. Yaani kiufupi ni Mwenyezi Mungu tu alisimamia mpaka kuitengeneza mpaka kufika pale. Ni Mungu tu ndo kasimamia, ni mkono wake. Siwezi kusema ni chochote, kifupi Mwenyezi Mungu alibless.
Okay, lakini hebu tujue kuhusu sanaa, maana unajua wengi kimsoma msoma tunaogopa kwa sababu yani soko lake bado liko chini sana. So tujue wewe umeanzaje anzaje mpaka sasa hivi angalau tunaona una waueni. Yaani wengi sana wameshindwa kwa Musoma Musoma mpaka wengine wanaondoka, wanaamua sogee mikoa ya watu. Hebu tuambie bana, wewe ume perform vipi hapo mpaka ukaamua kuingia ni aje bana?
Hiyo swala ni gumu sana. Kwa watu wengi sana wanashindwa kufanya sanaa kwa Musoma na wakatoboa. Musoma ipo hivi, kifupi hakuna mtu yeyote anaweza kuja kukumanage pasipo kuangalia kazi yako. Lazima utoe pesa yako mfukoni wewe peke yako. Alafu mtu aone umefanya nini, anakuja kuwekeza pesa. Je, hiyo pesa ataiwekeza? Je, mbele ataitoa hiyo pesa? Kwa kifupi ni kama mazingira haya unavyoona. Yaani mi kiufupi mimi nauza nguo. Nauza nguo pia na shona na design nguo aina zote. Kwa hiyo mimi najichanga yani kidogo kidogo, taratibu, kile kinachopatikana, naingia location mimi na shuti, nashika tu watu wangu wa nguvu baadhi nini. Mfano siwezi kumsahau Jemedari. Jemedari ni mwana wangu wa nguvu sana yani.
Ah, nilimcheki bana jamaa. Alikuwa fresh bana.
Mshikaji wangu wa nguvu sana, kwa kifupi siwezi kumpoteza sana. Yani siwezi mimi kwanza kuingia location bila yeye.
Okay.
Yani na ukitaka kuzungumzia mimi bila Jemedari uongo, na uwezi kumzungumzia Jemedari bila chifu.
Okay.
Hiyo ipo tu hivyo. Kwa hiyo chifu bila Jemedari hamna, na Jemedari bila chifu uongo. Sawa. Pia nashukuru pia na ambao wanaonisaidia kufanya kazi supporting hapa na pale ni hapa, big up sana mwanangu. Kwa ndio hivyo, changamoto zilikuwa ni nyingi sana kwenye Anko. Pia hata Kipanga nayo ilikuwa ni changamoto kali, maana Kipanga nakumbuka imeshutiwa mfano kama leo halafu imekuja kutoka baada ya miaka miwili.
Okay.
Hiyo yote ilikuwa imehifadhiwa tu na kameramani. Mtu anajisikia tu kwa sababu ameanza kupata pesa nini ile, yani kujisikia kwamba ana pesa sasa anajichukulia ile wa moto. Kwa hivyo tu yani. Lakini hivi soon namshukuru Mungu, kama Mungu akijali yani nahisi tutaingia tena location kushoot movie inaitwa Nampenda Baba Kufikia.
Okay, tutegemee nini katika hiyo movie labda?
Vitu vingi sana. Kwanza ile inafundisha, haina cha kuangaliwa na rika moja. Yaani unaangalia wewe na baba na watoto na yani kifupi familia nzima unaangalia. Kwa hiyo imesheni mastaa wengi. Pia atakuwa Bambucha. Bila kumkosa Jemedari pale pembeni nini.
Okay bana, asante bana. Nilikuwa nataka tujue kama vipi game la bongo linaendaje bana, kama hasa kwa Musoma Musoma bana.
Okay.
Unajua game kama la Musoma Musoma imekuwa gumu kwa sababu yani hatujui, hata mimi sijui nini, ila hivyo vitu ambavyo vitakuja tutauliza pia mbeleni. Bwana, hii ni channel yetu inaitwa Star King bana. Naona tunaangalia changamoto za watu mtaani katika game la movie na katika mziki, so subscribe, comment, like pia. Tutakuletea mengi zaidi, sio hayo tu. Asante bana.